Tarehe 1 ya mwezi wa 11 2024, serikali imetangaza ndio siku ambayo zitatolewa fomu za kugombea nafasi za wenyeviti wa serikali za mitaa. CCM oye! Tarehe 7 ya mwezi wa 11 ndio itakuwa siku ya mwisho wa kurejesha fomu. Maana yake fomu unaweza ukaenda kuchukua tarehe 7 hiyo hata muda kama huu, ama unaweza ukaenda kuchukua tarehe 7 saa 9 kamili, saa 10 kamili ukarejesha. Hizi ni kwenye serikali. Sisi kwenye chama tunasubiri vikao vilivyoanza. Maana yake halmashauri kuu ya CCM taifa itatuletea taratibu na miongozo ya tarehe hipi fomu zitatolewa ndani ya Chama cha Mapinduzi, ili mbilinja mbilinja na zile filimbi zetu zile za wale wajumbe hapo sasa zitaanza kutumika. CCM oye! Maana yake nitumie nafasi hii pia kuwaomba wana CCM wenzangu, na mimi huwa kuna kauli napenda kuisema, haitonipendeza sana kama mnaamini wenye viti wenu wa serikali za mitaa waliopo wanawaongoza vizuri na wanatosha, waacheni. Kwa haya ndio vitu ambavyo tuko navyo. Kwa mimi nitumie nafasi hii haswa tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Moja ya mitaa ambayo tunaiamini sana ni pamoja na mitaa ya kata hii ya Laleo, sababu ina watu ambao wana uwezo, wana hekima, wana busara, na karibu maeneo ya mitaa mingi hamkukosea, mlifanya machaguo sahihi. Basi wakati ukifika mtakuwa na maamuzi, maana wajumbe wana desturi. Mtu mmoja aliwahi kunisimulia, mnaweza kwenda baharini ukakuta wajumbe wanataka kuogelea, watu wengi wanaoogelea wanakwenda hivi, ukasikia wajumbe moja mbili, basi mgombea akaenda peke yake, wajumbe wakatulia, baadaye wakaulizana vipi? Ah, jamaa ashakwenda, twenzetu bana. Sasa wewe ukitokea hivi unaona watu kule wanaondoka, ah, sisi tumekubaliana hapa, vipi hapa? Sasa hawa wajumbe, wazee wangu, wajumbe hao watakuwa hivyo, lakini naamini Mungu atawasaidia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kila kitu kina baraka zake, lakini niwasii pia wajumbe wenzangu na viongozi wenzangu, hasa wana CCM, kwanza muamini uongozi anatoa Mungu. Mungu ndo anabariki uongozi. Mungu anabariki uongozi. Leo unaweza ukatembea na bango mgongoni ukasema mwenyekiti huyu hatoshi, na kweli, yani kila ataye kuona atakuwa anasema bango lile, yule bwana yule hafai. Basi Mungu akiamua huyu bwana anaenda kuwa mwenyekiti kwa mara nyingine. Kwa hiyo na nyinyi ni wasii kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tusiende kukiasili chama. Yaani kama unakwenda kushughulika na mtu ili huyo mtu asipate ile nafasi, shughulika naye, lakini uweke na akiba tu kwamba ukimpiga sana ujue na yeye ipo siku atakuwa na peni yake na karatasi yake, alafu wewe ndio unataka usainiwe hiyo karatasi ikakusaidia kwenye mambo yako. Aidha kama ni mkopo benki wanakusumbua, na yeye ndio yuko nyumbani hiyo siku, muhuri anao yeye. Ukimpiga mjumbe wa serikali ya mtaa anakwambia muhuri leo anao bosi. Unaanzaje hapo? CCM oye! Unaanzaje hapo? Nyumbani kwake kutakuwa mbali karibu, simu zako zitakuwa zina uwezo wa kupiga, haziwezi. Sasa nitumie nafasi hiyo pia kwamba huko tusifikie, ili sasa twende tukaisaidie CCM, tusiende kumsaidia mtu. Twendeni tukaisaidie CCM. Sisi furaha yetu wengine kuona wana CCM wenzetu wote kwa pamoja tunaimba nao, na pale ambapo mnaamini kuna sehemu ya kukatazana, ya kuambizana, ya kushauriana, tutumie nafasi zetu za vikao vyetu kuambizana na kushawishiana, ili mradi tu hao wengine wote ambao wapo na wao wakawe sehemu ya kujisikia, wakawe sehemu ya kuona walichokifanya na wanachoenda kukifanya.